Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Selina Godfrey Letara, ni mkurugenzi mtendaji wa HQ Tanzania, watengenezaji na wasambazaji wa pedi nzuri sana za HQ au HC na Human Cherish Pads.
Karibu.
Asante sana.
Tupate neno kidogo.
Nia kabisa ya kuwaita hapa ni kwamba leo tunataka kuwashirikisha jambo letu, na jambo lenyewe ni kwamba kwa sababu sisi ni watengenezaji wa bidhaa makini, bidhaa zenye viwango vyote, bidhaa zenye kukidhi kila haja ya mwanamke ambaye anazitumia, tukaona basi tufanyaje tena ili Watanzania wajue bado tuko sokoni na bado tunafanya mambo mazuri. Tukamwalika, nasema mwanangu, binti yangu Hamisa awe ambassador wa brand yetu ya HC Tanzania. Na sambamba na hilo pia tulitaka tuwatangazie watumiaji wa bidhaa zetu kuwa tuna bidhaa ambazo tunarudisha fadhila kwa watumiaji kwa kuwajali watoto wa kike hasa walioko mashuleni kwa bidhaa yetu ya HC na Human Cherish na kwa bidhaa yetu ya Cherish Pads ambazo tumetengeneza School Pack. Pedi ya School Pack haiuzwi kabisa madukani, tunauza tu shuleni kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo tunataka kuambia shule zote wanaotuona kwa leo hapa wajue kuwa tuna bidhaa inaitwa School Pack. Hata hapa hatuiweki kwa sababu watu wataenda kuiiga na kuitengeneza kama hiyo. Kwa hiyo tuna bidhaa, akija tunampa pale ofisini kwetu au tunamfikishia alipo. Tunarudisha kwa jamii kwa sababu tunashukuru sana watu wametuamini, wamama wametuamini, wadada wametuamini na wamejua HC daima tunatengeneza bidhaa iliyo bora. Kuanzia leo tarehe 10, ambassador wa brand yetu ni HamisaMobetto. Karibu sana Hamisa.
Asante sana. Asante sana. Honestly sina maneno mengi sana ya kuongea, lakini ninachoweza kusema ni kwamba sitoangusha katika utendaji wa kazi.
Thank you.
So far tangia nimeanza kufanya kazi sijawahi kupata complain. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu namuomba tunavyoanza hii safari basi nisije kuangusha.
Amina.
Kwa hiyo nashukuruni sana kwa kuniamini, nashukuruni pia sana kwa kunichagua.
Asante sana. Asante sana.
Tunaomba tukaribishe maswali yanayoendana na warsha yetu. Yes?
Oh wait, she had something to say.
Labda nitasaidia kujibu maswali.
Ajitambulishe ili atusaidie kujibu maswali.
Okay. Sawa.
Ajitambulishe ili atusaidie kujibu maswali.
Ukiuliza maswali nitajitambulisha, nitajibu.
Sawa.
Naomba pia nimkaribishe haya.
Vumilia. Vumilia Tomito. Mimi ni General Manager wa HQ Tanzania Limited. Karibuni, naona madam ameshaongea mengi, tunasubiri kusikia pia kutoka kwenu.
Naitwa Nosim Godfrey Letara, ni afisa mahusiano jamii kutoka HQ Tanzania. Kikubwa tutafanya kazi, naamini na uwezo wa Mwenyezi Mungu kama HamisaMobetto alivyosema, tutasonga mbele na tutaendelea kuwa sokoni.
Karibisha wote mwenye swali kuhusiana na masuala ya brand, influencer.
Kuna swali.
Yes.
Labda mkataba huo upo kwa muda gani?
Naomba kujibu hilo. Mkataba wetu hauna mwisho. Yaani tunakwenda, tunategemea kufanya hata miaka 10 kwa uwezo wa Mungu. Lakini tuna time ya miaka mwaka mwaka. Akifanya na sio akifanya, tunajua atafanya vizuri. Yeah.
Naitwa Cecilia Jeremia, natokea Uhuru FM na gazeti la Uhuru. Nilikuwa nataka kumuuliza Hamisa ambaye ni balozi wa HQ. Tunatambua kwamba wasichana walioko shuleni na wengine ambao ni tayari kwenye rika tofauti tofauti bado wanapata changamoto kubwa hasa kupata matumizi haya ya vifaa hivi vya kujikinga kama wasichana. Kama wewe ambao ni balozi utaenda kuitangaza vipi HQ hasa kupitia huko vijijini, kwa sababu ndio tatizo, wanatumia matambala, hawapati vifaa kama hivi. Wewe utafanya support ipi katika kuhakikisha kwamba huduma hii inawafikia wasichana walioko Tanzania hata nje ya Tanzania wanaopenda bidhaa kama hizi?
Kwanza kabisa jambo moja ambalo ni zuri sana ni kwamba kampuni hii ya HQ imekuwa inajishughulisha katika kazi za kijamii hata kabla mimi sijaanza kufanya nao kazi. Ni watu ambao wamekuwa wana give back to the society.
Na hata wakati kabla mimi sianza kufanya kazi rasmi tayari walikuwa wanafanya hivyo. And kuna mipango mingi sana ambayo tumeandaa kuweza kufikia wanafunzi wasichana wa kike especially ambao wako nje ya Dar es Salaam. Na punde ambapo tutamaliza hii press, nadhani kuanzia kesho tutakaa kikao tujue tunaanzia wapi. Kwa mipango ni mingi sana na tunaamini kwamba kwa kiwango chetu, kwa uwezo wetu, basi tatizo litapungua kwa ukubwa. Yeah.
Mkurugenzi, ni labda swala hali ya ushindani unaionaje? Natambua bidhaa ziko nyingi huko mitaani, lakini tunaangalia na ubora wa bidhaa. Ushindani ukoje? Na maana mimi naamini ni mmoja kati ya watumiaji wa HQ, kwa sababu iko mbali.
Ushindani ni mkubwa sana sokoni, lakini bado naweza kusema Mungu anatupenda kwa sababu kwanza kabisa tunajiamini na sisi tunatengeneza kitu tunachokitumia. Kuna mtu mwingine anatengeneza pedi lakini yeye mwenyewe hathubutu kutumia. Kwa hiyo sisi tunaamini kuwa tunachokitengeneza kina ubora, na ukitengeneza kitu bora kitakuweka sokoni muda mrefu. Na swala la kwenda back to society, tumeweka mipango kazi. Na mipango kazi mingi utoe hadharani. Unapoenda kupigana na adui uweze kusema na tupigana kwa mbinu gani. Sawa? Kwa hiyo mipango kazi tuliyoweka kupitia Hamisa ni mikubwa sana na mtaiona. Wala sisi huwa tunasema, sisi tunasema ukweli daima. Fitina kwetu ni mwiko. Na hatuombi kuona kupapasa, tunaona. Kwa hiyo najua kwa kutumia HQ Tanzania mikakati ni mikubwa sana. Hizi ni pedi mbili tu, lakini tuna brandi zingine ambazo zitafika paka ndani, paka kijiji cha mwisho. Atatumia bidhaa bora kutoka HQ Tanzania.
Karibu. Karibu sana.
Okay. Swali langu naenda kwa mkurugenzi.
Je. Karibu.
Kwanza Hamisa, hongera na mkurugenzi, brand yenu ni kubwa sana, hata wake zetu huko wanaitumia sana.
Asante sana.
Hiyo lazima tuieleze. Ni kwa nini Hamisa umeamua kumendorse? Ni kwa nini umeamua kuwa kumchagua Hamisa? Upekee wake ni nini kati ya wasanii wengi ambao tunao zaidi ya maelfu wa Tanzania?
Kwanza kabisa mimi huwa nikifanya kitu namshirikisha Mungu. Kitu cha kwanza kabisa, sikurupuki. Na hatukuanza kumappoint Hamisa juzi. Tumemwangalia mienendo yake, nikaangalia behavior yake. Mambo madogo madogo yapo katika jamii, hata mimi na ya kwangu. Lakini katika wasanii ambaye nimemkubali ni yeye. Na ndio maana yake nikaomba PR na GM waangalie namna gani ya kumpata, na mpaka tulivyompata, na amenichukulia kama mama, kwa sababu Hamisa ni mwanangu hata kwa kumzaa. Kwa hiyo akasema, mama, najua umetoka mbali kuuza mtumba, kubeba maboksi na ukatutengenezea bidhaa iliyo bora. Kwa vile najua ubora wa bidhaa yako, niko mbele.
Karibu.
Ask.
In terms of siko mbali sana dada hapa kati hususan Dr. Ulimwengu na Hamisa. Kama Hamisa wewe ni star mkubwa sana. Watu wengi wanakuangalia. Kuna watu wana hali ya chini sana mitaani, wengine wanaomba, wengine wanafanya, hawana uwezo wa kununua pedi. Wewe kama brand ambassador, ukiachia mbali ofisi, una mpango gani wa kuwasaidia au una give to society vipi how to cherish them back to the society?
Kwanza kabisa kampuni ya HQ ina pad, yeah?
So, endelea. No. Jibu lako.
Okay. Naomba nimsaidie hapo. Uzuri ni kwamba na furaha yetu ni kwamba baada tu ya kuanza mazungumzo mazuri na kampuni ya HQ, tulifurahia pia wao walikuwa wameliona hilo kabla yetu, na mipango yao sisi wenyewe ilituimpress.